Mambo mambo, hope mko poa. Yes, watu wangu, leo niko na ka advice kidogo kwa wale watu wako hapa Dubai ama wale ndio wameingia Dubai wenye kidogo kasheria kanawapiga chenga kidogo. So kuna kitu imehappenia one of us, eh? Kule side za Sheikh Zayed, no sorry, Al Khail Road huko, jamaa wetu kutoka Kisii. Hey. Okay, watu wangu, nitaanalyze hii scenario yake kidogo briefly. Normally kwa traffic rules ukigonga mtu kutoka nyuma, sheria hii kulalia wewe, wewe ndio unakuwa umekosa kwa sababu you need to keep a distance, sio? But following what has been going on back since August last year, following their many inaitwaje amnesty, vile wamekuwa wakifanya clearance za watu and all this. Alright, so polisi wakikuwa involved, kwa sababu I think ilikuwa the impact was huge, so lazima polisi wangekuwa involved. But Dubai mostly, ama niseme UAE, let me say UAE, kuna cases zingine, scenario zingine zikihappen kama polisi ako involved, sometimes hutegemea vile unajiconduct mwenyewe au kuwa observant sana. So jamaa aki explain, mwenye alikuwa mbele alimfungia tu naye akuja kama, so alikuwa na try ku okay na ye, alikuwa na confront tu jamaa like, "How dare you, like mbona manze ufanye hivi?" Hao sio wametulia tu, makarao wanatulia na observe na observe, wanaandika tu, and of course probably alikuwa na record and all this. As we speak, guys, jamaa ako home. I would say reach out, manze ni noma. I don't know, hata nilikuwa nafikiria maybe ashaikuwa na kakesi hapo hivi and mi naweza omba watu saa hizi, yeah? Ukijipata kwa shida, mostly wenye wako hapa Dubai, ukiwahi jipata kwa shida yote, ijalishi, hakunanga kashida na shida, shida ni shida. Naweza omba ufanye kitu moja tu ya muhimu. You're not weak to apologize, but usikue the big guy, apologize. Najua wenye wako hapa Dubai mshaikuwa kwenye washaikuwa kwa situation kama hii yenye maybe mmepigana na msee, polisi ako involved, polisi anakaa anaangalia makarao wapo huku reasonable sana, anaangalia anawaambia, "Sameheneni hii story ishe. Samea, utasamea huyu jamaa, utasamea huyu, okay done, khalas, imeisha." Lakini mmoja akisema huyu sisamehei, sasa hapo inabidi umeenda mbele. Alright? Sasa sisi wenye wanakaa kama mimi, ukakuwa kwa shida kama hiyo, okay, na mtu mwenye afanani na mimi, na kwanza hawa hapa ijalishi, mostly tunakuwa na shida na hawa Waarabu wa huko kwetu Afrika, hao ndo wanakuanga kisirani sana hao, huyu anaweza fanya utolewe nchi hivi. So ukikuwa kwa shida na mtu kama huyo, be the, sitasema the weak guy, kuwa mwenye ana apologize, sema, "I'm sorry, it's my fault, just let's go." But ukianza back and forth, ah, yeah, you think Karao ataside na wewe? Ah, first of all nishaiwaambia tena, usha lose 1-0. By the time Karao anaapia hapo, awapate wewe na hao mtu wa huu kwao. Wewe wanaongea lugha moja, wewe usha lose 1-0. Sometimes hadi 2-0. So ni vitu zimekuwa zikihappen, si hapa tu, hata I think Ulaya iko hivyo, lakini mostly hapa ni noma. Na ni mi nimeishi kuambia, nitaishi kuambia hapa, they don't need us, you need them. Okay? So mtu wangu, kama umejipata kwa shida kama hiyo, unajua sometimes hivi vitu zi happen kama accident. Hadi huko job kwenye mnafanya, mtu anaweza kupush manzee, usikie huyu jamaa huyu, ah, yeah, kenye nitamfanyia. No, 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 no. Take a moment kwanza ku calm down, relax. Okay? Wacha hasira. Kiona imekuwa sana, Kila huku job zetu tunafanya kuna ile time out. I need like 15 20 minutes niende ni chill, ni relax, ni come back. Okay? Na ukirudi kuwa apologize. Fanya kazi we, ile kitu ilikuleta hapa fanya, alafu ukishamaliza we enda zako. So yeah, that's all, kwa sababu watu wengi wajuangi ati oh, polisi atakuja ataona undi alinikosea. Aha, usha lose bro, 1-0. Polisi hawezi side na wewe, ataside aje na wewe? No. So watu wangu hapa UAE, be careful, ama Gulf in general pia huko kuna jamaa aliniambia Qatar pia wana operate hivyo. So watu wangu be careful and tufanye ile kitu ilituleta hapa. Mtu akikosea ina noma, it's just for a short period of time, eh? Turudi home tujijenge ama yeah. God bless sana. Take care of yourself and every day keep on trying, and one day you never know.